Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi. Ligi ya msimu huu ni ngumu, nadhani mashabiki wote wanaona kila mechi, yani inakuwa sio kama ile ukiangalia kama sasa hivi hamna mtu aliofungwa 10, hamna aliofungwa 7, yani ukiona matokeo mtu amepata 2-1, 1-0, yani ni ligi ngumu ukiona hivyo, yani tunafurahi kwa sababu ligi ya wanawake kila siku inazidi kukua.
Oppa, umeingia tena kwenye score sheet, umeshinda goli. Hebu tuambie, baada ya kupata ushindi huu umesaidia klabu yako kuweza kupata ushindi.
Nafurahi pia kwa sababu nimeisaidia klabu yangu kupata ushindi, lakini pia kama mshambuliaji inabidi ni kazi yangu ni kushinda. Kwa hiyo nikishinda nafurahi, naongeza juhudi kuendelea kila mechi nipate kushinda.
Unahisi ushindani upoje katika kuwania kiatu cha dhahabu?
Ushindani ni mkubwa, ukiangalia pale kama sasa hivi hatupishani magoli mengi, yani unakuta 1, 2 hivyo.
Na unaamini mwishoni unaweza kuja kuondoka na kile kiatu cha dhahabu?
Naamini nikipambana.
Hebu tuambie kama super captain wa timu ya Simba Queens, nakutana na challenge ndani ya msimu huu, mchezo ambao mnashinda kwa ugumu kwelikweli. Nini ambacho unawaambia wachezaji wenzako mnapokwenda kucheza na timu?
Tunaambia tupambane tu kwa sababu wachezaji washaona kuanzia mechi ya kwanza, ya pili, hata tulivyokuja kucheza dabi wanaona ligi imebadilika. Kwa hiyo cha kuambia ni kupambana sana ili tupate matokeo.
Kama malengo ya wachezaji, mnatamani kuweza kurejea kile ambacho mmekifanya msimu uliopita?
Ya malengo ya wachezaji ni kuchukua ubingwa.
Tukushukuru sana.
Asante.